Miongoni mwa ishu kubwa sasa hivi ambayo kila mmoja anajiuliza kwamba ishu imekuwaje ni baada ya siku ya jana malkia wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka Usafini WCB pale tunamzungumzia Zuchu kutangaza bana ujio wa kuja na video yake ya nyimbo ya Lollipop ambayo imechukua muda mrefu kidogo, na this time bana akasema kwamba anaiachilia, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari imeshaachiliwa ngoma hiyo ya Lollipop, na mpaka sasa hivi ipo sokoni sasa hivi, ambaye alimshirikisha Yemi Alade, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina masaa kama 6 hivi ikiwa na zaidi ya watu 30,000 kwenye mtandao wake wa YouTube, lakini pia ikiwa namba 27 inaenda 26 sasa hivi on trend, na kuna watu wengi zaidi ambao wameizungumzia ngoma hii. Sasa kabla sijaenda kwenye kukuzungumzia kukuambia issue mbalimbali ambazo zimetokea kwenye ngoma hii, tunafahamu sasa hivi Pere ya kwake Rayvanny, Harmonize pamoja na Marioo iko sokoni sasa hivi, na WCB ni kama mnafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wanaizima bana ngoma ya Pere isije kasikika au isije kapata streamer wengi zaidi, ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza ipo sokoni na inafanya vizuri zaidi. So wakati huo tulikuwa tunajiuliza kwamba hii imekaa vipi, ni kwamba Rayvanny mwenyewe hakuna alichokizungumza, lakini mashabiki wanazungumza mengi zaidi bana kwamba kwa nini WCB usingesubiri kwanza kama wako na mapenzi ya dhati, kama wapo na love ya dhati, kwamba waache kwanza waifanyie kwanza ngoma hii ifike sokoni, na wakishamaliza labda kuuza na kuingiza labda gharama kosti zote zilizoingia ndo waachilie ngoma yao ya Lollipop. Lakini imekuwa tofauti kidogo. Zuchu mwenyewe ameamua kuachilia ngoma yake ya Lollipop kama unavyoitazama sasa. Kwenye issue ambazo binafsi nimekaa nimejiuliza kwa nini Zuchu akawa na haraka ya kuachilia ngoma, au labda alishinikizwa labda na uongozi wa WCB kufanya hivyo, ambayo iko chini ya Nasibu Abdul. Ngoma hii ina location kama tatu hivi kama umefanikiwa kuitazama mpaka sasa hivi. Location ya kwanza, Zuchu yupo kitandani anaimbia kitandani, yani yuko chumbani anaimbia chumbani. Lakini pia location nyingine ambayo nimeiona pia kwenye video hii ni kwamba kuna kama stage fulani imetengenezwa kidogo cha kuchezea, ambao kuna kama kabaiskeli pale, lakini pia wako wanacheza cheza pale. Hiyo ni location ya pili. Lakini location ya tatu na ya mwisho ambayo ipo kwenye ngoma hii ni supermarket ambayo yupo Yemi Alade, yupo pamoja na Zuchu ambao wanaimba. Hakuna location nyingi ambazo zipo kwenye video hii, na hii imenipa tafsiri kwamba director Folex mwenyewe alichokifanya kwenye ngoma hii, of course video imekuwa ni kali, lakini haina location nyingi, yani location ni tatu tu kama nilivyokuambia, chumbani, lakini pia simu ambayo wametengeneza kama ka stage fulani na sehemu ya supermarket kama ulivyomtazama Yemi Alade yupo kwenye supermarket. Na hii inaonyesha kwamba video imeshutiwa kama sio siku moja basi ni siku mbili, wakamaliza kushuti, alafu mwisho siku ikaeditiwa na ikaachiliwa. Na sio ajabu ngoma hii ilikuwa tayari wakati siku ya jana Zuchu anatangaza kuachia ngoma yake, basi ilikuwa tayari ishashutiwa na walikuwa wanasubiria tu labda kitu chochote kitokee katika industry ya muziki wa Bongo Flava nao waweze kuachilia. That's why tumeona imeachiliwa. Uone ionaje hii hapa, ni mashindano au ni nini au ni biashara? Na acha maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.